Unalia nini?
Ati nalia nini? Wewe ni venye huyu mwanaume anatreat wasichana. Aki men, aki men.
Hmm? Ah, sasa mimi si.
Sisi nini na ninyi ndo mnatreat hivi? Sasa unataka kunioa ndo uanze kunitreat hivi venye namtreat?
No, hii ni script, hii ni nini?
Seriously. Script gani? Unaona hapa script gani iko hapa Mokaya? Script gani iko hapa?
Si ni movie.
Aki men.
Hey, this guy Jonas is a genius bana.
What do you mean he's a genius? Huyo mtu ni genius kwako Mokaya? Seriously. You think it's a joke?
Like script writer.
Wow, dunia simama nishuke.
Script writer ndio anaka
Mimi na wow, script writer.
ndio alimake nini kali sana Polygamist.
Script writer. Mimi nakuacha, acha nikwambie. Unaona pia mimi Alisha Kanini is my genius.
Ah.
Acha ikue hivyo.
Kwani ni cha hicho kwani?
Mimi naenda. Kana huyo genius.
No, come on, no, si hivyo, si come on, come on, no, no.
Ah. Mimi nimeenda hata kwa.
No, no, relax. Sasa hii ndio Netflix and chill.
Seriously Mokaya, ndio mtu mwenye unaita genius kusema tu ukweli?
Can you chill out, please?
I can't chill out. Ulianza naye gonga. Sasa ni huyu sijui Jonasa, Jonasi mananasi sijui nani.
It was just a compliment, like come on. And I told you, nikakwambia ukuje to watch World Cup.
Compliment. Compliment.
Sasa angalia vile tusha watch, angalia ushaanza kusema you want to break down with me.
Mimi nataka fare niende kwetu.
Eh?
Nataka fare niende kwetu.
Roysambu si mahali mtu anaweza tembea. Si utembea hadi Roysambu bana.
Mimi nitembea hadi Roysambu. Uniite kwako nitembea hadi Roysambu. Mimi nataka fare niende kwetu.
Hebu nisaidie 980, nipe 980 kutoka hapo hivyo.
Baki na uji. 980 kutoka wapi?
Si ni Roysambu?
Hakuna na we, hakuna 980 nakupatia. Baki na huyo Jonas wako na huyo genius wako akupatia 980.
Ah, unajifanya hapa na World Cup iko bana. Una vitu za hivi tuko tuna watch vitu za maana kama World Cup. Funga hiyo mlango ukitoka.
Machaji na Manyonyo is what is it about this show Polygamy that everybody's talking about? Hapa US ni mwana iko namba sijui namba 7. Unajua mi sionangi vitu juu ya mbogi. Lakini what is this so special about this polygamy thing? Kila mtu unasikia mtu we utaoa kweli? Alafu wacha niulize one question. Kuna show yenye Kenya ishaiproduciwa hivi yenye kila mtu ako glued kwa screen? Maze, kama ni makamera tuko na makamera hatari hatari jo. Kama ni maproductions huku hivi nje ni hatari. Why is it that our stories hazikuangi juicy kama hii? Yaani hatuwezi weka kitu yenyewe sisi wote tutakuwa hey, rada hey, mazee, ama mimi ndio niko zangu nini?
Hey? Hey? I think with whatever we have seen, by we, I mean we the unmarried. It's like we are getting closer and closer to deciding we are never gonna get married. Hey, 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 hey. Jonas. And you know what's funny is that there is someone literally who is married to Jonas in real life. There is someone who is married to, I know one person who is married to Jonas. And you know, the funny thing is that the Jonas is not even rich. Miss Ju, by the way, Miss Ju, I don't know. We need to come up with a name for an institution we can just, I don't know. Jundoa. Kwa kina ndoa je? Joyce. Kuna mtu alisema ati Heri Joyce ana act. Kuna mtu in real life, literally. Literally. Mi hiyo show wala sioni nikimaliza. Hata sijui niko episode 5. Nishachoka na Jonasi. Guy. Mi kenye sielewi ni kwa nini alisainisha bibi yake divorce papers. Alafu immediately huo dem tu ameweka hivi kalamu chini. Ashaanza kumwambia, oh, I miss you my love. Anyway.
Hakuna movie imekasirisha mademu wa Kenya kama Polygamist, mtu wangu. Eh? Juu design Jonasi anawapanga Jonasi. Hey, anawapanga viproper na si ati Kenya hakuna majonasi. Kenya majonasi sasa ndio wamejaa. Shida wa Kenya tu ni Jonasi with inches, mtu wangu. Umeona? Si majonasi with fans kama South Africa. Wa Kenya ni wa inches. Jonasi with inches. Wa South Africa ni Jonasi with fans. Ndio maana inabaki wamebonda, eh? Wamejam, wamekasirika sana. Sasa shida mtu huyu Jonas wa South Africa ametuangusha ni juu yeye alishikwa. Si wa Kenya tushikwangwi Jonasi with inches, atushikwangwi, tunachezanga smart. Eh? Na by the way, Polygamist hiyo series tu ikuja hadi ifike tu season, kuna na season 40, season 40. Kata.
Hii sio wiki ya kukosana na mpoa wako. Wote wamewatch The Polygamist. Saa hizi ukifanya makosa kidogo hivi, all men are the same, you polygamist bastard.
Usikosane na yeye sahi. Ngoja hata next week.
Over the weekend, our beautiful daughters, our beautiful sisters have been watching a certain series inaitwa The Polygamist. And I'm telling you, the reactions I'm seeing with women online, ati, men, you give them everything in this world. Is a drama. You try to convince them that this is a drama. In fact, the funny thing about that whole series, iliandikwa na is a lady who wrote a book, I think back in 2012. It's been there for so long until Netflix turned it into a series. Hey, lakini right now the backlash, loyalty, everywhere. We are just existing. We've probably even not watched that thing, but all of a sudden, boy child, you give a man everything in this world. Right now, if you want to start a conversation about men and you're in a group of some bitter women, feminists, you just go say men, and everything else is going to follow. You need to understand that the person who wrote that book in the series, well, the person who wrote the book that led to the series is a woman. And it's drama anyway. So you should not compare it with real life. Kila mahali ni WhatsApp status of angry, umekasirika. There is a drama. I know there is hiyo inawafanya msikie vizuri or something like that. But at the end of the day, I just want to remind you that that is just a series. Si ati ni kitu serious sana.
Mtu wangu kila mahali polygamist, polygamist. Polygamist ni nini? Eh? Kila mahali naenda nasikia tu polygamist. Mpaka naambiwa wewe unakaa ule mtu wa polygamist, tabia zako ni zile za polygamist. Ni mbaya. Masaa ingine hata inafaa mnatuchanua, si watu wa moshadha tunajua rada ni gani. Eh? Bro, unajua polygamist?
Aya, ni mbaya.
Kisu.
Ni mbaya, washo.
Hatujui bana jua hii polygamist jo. Ukiuliza mtu kwa barabara jui ni nini, lakini ukiingia mtandao kila mtu anajua ni nini. Ni mbaya, tupelekeni na rada. Baradhuli.
Let me save you from the trouble. Usijaribu. Usijaribu watch Polygamist next to a man. Tafadhali. Like, go watch it with a girl. Go watch it with someone, your friend, but next to a man. Let me tell you, if you're easily triggered, don't you dare, because you might end up hitting someone's son. Kwanza, especially if they side with, hey, yo, yo. Let me tell you, yeah, please. Polygamist, achia watu who are not easily triggered, because let me tell you, I was so fucking, me, for me, I get triggered easily, and let me tell you, I had to pause that fucking movie to breathe and continue. It's so interesting, but wewe, don't you dare watch it next to someone's son.
Because I cannot afford therapy, hear me out. You see that man who is treating you like shit, who is going for days without talking to you, giving you silent treatment. Don't I have news for you? If you have children with him, he's going to treat your children the same way. The same way, because they're just an extension of you. And if he does not love you, value you, and care for you enough, he's going to treat your children the same way. So if you want to be a good mother, be good mother to your children, nini, nini, have children with people who actually love you, because they're going to treat your children well. Now, if you let yourself have a child with a man who does not treat you well, then your child is also going to be treated badly. And now you see, it's now going to be a cycle, because now you're traumatizing yourself, you're going to traumatize your children, they'll traumatize their children.